Kuna nyakati katika maisha ya mwanadamu ambazo haziwezi kusahaulika, nyakati ambazo moyo hulia kwa furaha, macho hutokwa na machozi ya unyenyekevu na roho huhisi ukaribu wa kipekee na muumba wake. Hivyo ndivyo ilivyokuwa kwa mahujaji wetu 104 kutoka Unguja, Pemba, Dar es Salaam, Morogoro na Tanga walipoanza safari yao ya kuelekea kuitikia wito wa Mola wao. Safari ya hija ya mwaka 1447 Hijria sawa na mwaka 2026 Miladia kwa mahujaji wa Istiqama Hajj and Umrah Services Limited haikuwa safari ya kawaida. Ilikuwa ni mwitikio wa wito wa Allah, safari ya imani, subira na matumaini. Kuanzia semina za maandalizi, nyoyo zilianza kujiandaa kabla ya miili kuondoka. Kila mafunzo yalikuwa ni taa ya kuwaongoza wageni wa Allah kuelekea katika ibada tukufu zaidi ya maisha yao. Kwa taufiki yake Mola, safari yetu ya hija 2026 ilianzia tarehe 18 Mei 2026 sawa na mwezi mosi Dhulhijja 1447, siku ambayo mahujaji wetu waliuaga mji wao na kuanza kuelekea katika ardhi takatifu za Haramain. Huo ulikuwa ndio siku ya mwanzo wa simulizi kubwa katika maisha yao, simulizi ya kuitikia wito wa Allah kwa kauli tukufu, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Kwa neema na rehema za Allah, mahujaji wa Istiqama Hajj na Umrah Services Limited wamewasili salama katika mji mtukufu wa Makka adhuhuri ya siku ya Jumatatu tarehe mosi Dhulhijja 1447 Hijria sawa na tarehe 18 Mei 2026. Baada ya safari yao yenye utulivu na maandalizi mazuri, mahujaji walipokelewa kwa furaha na shukurani nyingi kwa Allah aliyewafikisha katika ardhi takatifu wakiwa salama. Mara baada ya kuwasili, walipata fursa ya kupumzika kidogo na kusali sala ya dhuhuri kwa unyenyekevu na macho yaliyojaa shauku ya ibada. Kisha wakapatiwa bufeti nzuri ya chakula cha mchana katika mazingira yenye utulivu, huduma bora na upendo wa kiuongozi kutoka kwa wasimamizi wa safari yao. Furaha ilionekana nyusoni mwa mahujaji, huku kila mmoja akimshukuru Allah kwa hatua hii kubwa ya maisha yake. Ilipowadia alasiri ya siku hiyo, mioyo yao ilianza kuvutwa kwa nguvu kuelekea kwenye Masjid al-Haram. Mahujaji walielekea Haram kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Umra, safari ya kiroho iliyojawa na machozi ya furaha, dua za matumaini na talbia zilizotikisa nyoyo zao. Kwa wengi wao, huu ulikuwa ni wakati waliokuwa wakiusubiri kwa miaka mingi, wakati ambao macho yaliiona Al-Kaaba kwa mara ya kwanza, ndimi zikakosa maneno na machozi ya furaha yakaanza kutiririka kimya kimya. Katika mazingira yaliyojaa utukufu na utulivu wa kiroho, mahujaji wetu walianza kutekeleza ibada ya tawafu, wakizunguka Al-Kaaba tukufu kwa unyenyekevu mkubwa, wakimtukuza Allah na kumwomba rehma, msamaha na baraka. Kila mzunguko ulikuwa ni simulizi ya mapenzi ya mja kwa Mola wake. Kila dua ilikuwa ni sauti ya moyo unaotamani ukaribu zaidi na Mola wake. Kila hatua ilikuwa ni ushuhuda wa neema kubwa ya kufikishwa katika sehemu takatifu zaidi duniani. Wakati huo dua zao zilipaa mbinguni na nafsi zao zikahisi ukaribu mkubwa na Mola wao kuliko wakati mwingine wowote. Baada ya kukamilisha tawaf, mahujaji walielekea katika ibada ya sa'i kati ya vilima vya Safa na Marwa. Kila hatua kati ya Safa na Marwa ilikuwa somo la subira, kila safari ilikuwa somo la matumaini, na kila dua ilikuwa ukumbusho kwamba baada ya kila ugumu Allah huleta wepesi na faraja. Walipokamilisha sa'i, nyoyo zao zilijaa furaha, macho yao yakang'aa kwa matumaini, na roho zao zikahisi utulivu ambao hauwezi kuelezewa kwa maneno. Wakati wakisubiri siku za hija katika siku walizokaa Makka, mahujaji wetu wakapata fursa ya kufanya ibada ndani ya haram, kushiriki semina maalum za mafunzo ya hija, kutembelea maeneo yenye historia adhimu ya Uislamu, pamoja na kupata wasaa wa kukaa pamoja na kubadilishana mawazo katika hoteli yao mwanana na tulivu. Kila siku ikawa ni darasa la imani, kila hatua ikawa ni ukumbusho wa safari ya kuelekea kwa Allah. Na ilipowadia siku ya Tarwiya mwezi 8 Dhulhijja, msafara wetu ulielekea Mina, mji wa mahema meupe uliobeba kumbukumbu za utiifu wa mitume na watu wema, mji uliojaa mamilioni ya wageni wa Allah, kila mmoja akiwa amevaa ihram. Tofauti za rangi, lugha, cheo na mali zilifutika. Mina ikawa ni madrasa ya subra, mshikamano na utiifu. Kila hatua ilimkumbusha kwamba maisha ya dunia ni safari ya muda mfupi na kwamba mwisho wetu wote ni kurejea kwa Allah. Kutoka Mina wakaelekea Arafa ndani ya mwezi 9, siku bora zaidi katika mwaka, siku ambayo dua hupaa mbinguni na rehma za Allah hushuka kwa wingi. Katika ardhi ya Arafa mikono iliinuliwa juu, machozi yakamwagika mashavuni na nyoyo zikafunguka mbele ya Mola wao. Kila mmoja alikuwa na dua yake, kila mmoja alikuwa na matumaini yake, na kila mmoja alikuwa akiomba Allah kwa unyenyekevu mkubwa. Baada ya jua kuzama, msafara wa imani ukaelekea Muzdalifa, chini ya anga la wazi, bila majengo ya kifahari wala starehe za dunia. Mahujaji walikesha wakimtaja Allah, walilala juu ya ardhi wakitizama nyota zilizong'ara mbinguni, wakitafakari kuhusu maisha, kifo na siku ya kusimama mbele ya Mola wao. Muzdalifa ilikuwa somo la unyenyekevu, ilikumbusha kwamba siku moja kila mwanadamu ataondoka duniani bila mali, bila cheo na bila umaarufu. Atabeba matendo yake tu. Katika usiku huo nyoyo zilijaa utulivu ambao hauwezi kununuliwa kwa mali yoyote ya dunia. Baada ya kusimama katika uwanja mtukufu wa Arafa na baada ya usiku wa ibada ya tafakuri pale Muzdalifa, mahujaji wa Istiqama Hajj and Umrah Services Limited waliendelea na safari yao kuelekea Mina kutekeleza moja ya alama kubwa za hija. Ilikuwa ni safari ya kuelekea Jamarat. Kwa nyoyo zilizojawa imani na nyuso zilizoangaza nuru ya ibada, walitembea pamoja wakimtaja Allah, wakijawa na matumaini ya kukamilisha ibada yao kwa namna bora zaidi. Kila hatua waliochukua kuelekea Jamarat haikuwa matembezi ya kawaida, bali ilikuwa ni safari ya utiifu kwa Mola wao na kutekeleza mfano ulioachwa na Nabii Ibrahim alayhi salam. Walipofika Jamarat, mikononi mwao walikuwa na vijiwe vidogo, lakini ndani ya nyoyo zao kulikuwa na azma kubwa ya kupambana na maasi, matamanio mabaya na kila jambo linalomweka mbali mja na Mola wake. Kila jiwe lililorushwa lilikuwa ujumbe wa kusema, hatutamfuata shaitani, hatutakubali kushindwa na maovu, tutabaki katika njia ya utiifu kwa Allah. Katika mazingira yaliyofurika sauti za talbia, takbira na tahmid, mahujaji wetu walitekeleza ibada hii kwa utulivu, nidhamu na mshikamano mkubwa, huku wakihisi fahari na shukrani kwa neema ya kuwa miongoni mwa wageni wa Allah. Kwa rehema za Allah, mahujaji wetu walikamilisha ibada zao kwa mafanikio makubwa, utulivu na mshikamano wa hali ya juu. Katika kila hatua, viongozi na wasimamizi wa Istiqama Hajj and Umrah Services Limited walikuwa karibu kuhakikisha huduma, ushauri na msaada vinapatikana wakati wote. Baada ya kutimiza ibada za hija, safari iliendelea kuelekea Madinatul Munawwara, mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa usafiri mwanana wa treni. Huko mahujaji walipata fursa ya kusali katika msikiti wa Mtume, kutoa salamu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutembelea maeneo mbalimbali yenye historia kubwa katika Uislamu, bila kusahau kuandaa zawadi mbalimbali kwa ajili ya wapendwa wao. Hatimaye safari hii tukufu ilifikia mwisho wake. Mahujaji wetu walirejea nyumbani salama wakiwa wamebeba furaha, mafunzo, kumbukumbu na mabadiliko makubwa ya kiroho. Waliondoka kama wageni wa Allah na kurejea kama watu waliobeba nuru mpya katika maisha yao. Hakika hija ya mwaka 1447 Sawa na mwaka 2026, kwa mahujaji wa Istiqama Hajj and Umrah Services Limited ni ya kipekee, safari ambayo kwa wengi wao imeacha alama isiyofutika katika nyoyo zao na itabaki kuwa miongoni mwa kumbukumbu adhimu katika maisha yao yote. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kufanikisha safari hii adhimu ya hija ya mwaka huu. Tunawashukuru mahujaji wetu kwa ushirikiano wao mkubwa, familia zao kwa dua na subira zao, pamoja na wadau wote waliochangia mafanikio haya. Kuna safari ambazo huanza kwa hatua za miguu na kuna safari ambazo huanza ndani ya mioyo. Safari ya hija mwanzo wake ni maamuzi yanayotoka ndani ya moyo. Ewe Muislamu uliowajibikiwa ni hija, wakati wako ni sasa, usingoje baadaye. Istiqama Hajj and Umrah Services Limited itaendelea kuwa mshirika wako wa karibu katika safari za ibada ya hija, ikibeba kauli yake mbiu: safiri na Istiqama kwa hija yako bora, tulivu na kamilifu. Hajjan mabruran wa sa'yan mashkuran wa tijaratan lan tabur.